Kwa umuhimu na kupongeza kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri mkuu. Ni nafasi unayoistahili kwa utendaji wako wa kazi uliotukuka ukiwa waziri. Si nafasi ya kubahatisha bahatisha, hapana. Rais katika kuamua awe na naibu waziri mkuu akakuona wewe, mimi hakika nampongeza rais kwa uchaguo zuri. Midomo imeumbiwa kusema. Wako wanaosema rais kavunja katiba, hakuna katiba iliyovunjwa. Viongozi wa katiba waliotajwa kwenye katiba, rais, makamu wa rais, waziri mkuu. Kama rais angesema analeta waziri mkuu wa pili, hapo angekiuka katiba. Lakini waliofuata mawaziri, rais yale majukumu na kazi anazotaka wafanye anapanga yeye. Mmoja atampa kazi, atamwambia sasa wewe utakuwa naibu waziri mkuu, utamsaidia waziri mkuu kwenye shughuli za usimamizi wa serikali, lakini nakupa kazi yako wewe ya ukilala ukiamka, nchi hii ipate umeme, nchi hii ipate mafuta. Ndio nishati. Mama, mambo mawili, nishati ni umeme na mafuta. Kwa hiyo ukisikia sisi kavunja katiba, watakwenda wapi? Lala usingizi, fanya za kazi zako, hakuna katiba iliyovunjwa, na sitamuona atakayekwenda mahakamani kwenda kuhoji kwamba rais amevunja katiba. Hatatokea. Ni taasisi mbili ndizo zenye mamlaka ya kuunda ofisi yoyote. Wa kwanza rais. Rais anaunda baraza la mawaziri, anaamua wizara ziwe ngapi. Mimi nilikuwa na wizara nyingi, wakaniambia ameunda wizara nyingi kwa hapo washikaji wako. Anasema ameunda wizara nyingi kwa hapo wana mtandao. Maneno hayana maana tu. Tulikuwa tunapanga, tunatafuta kwa namna nilivyoona mie kwamba tukijipanga hivi kwenye wizara, nchi hii tutaisukuma. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanya kazi yetu vizuri, tumejitahidi kwa kadri tulivyoweza. Kwa ni rais. La pili ni bunge. These are the only two institutions in the country zinazo establish office. Rais ama bunge. Rais ametumia mamlaka yake ya kikatiba, hakuongeza waziri mkuu, hakuongeza makamu wa pili, makamu wa rais wa pili. Katika kupanga mawaziri wake ameamua mmoja ampe dhamana ya kuwa naibu waziri mkuu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.